Ya likizo ya wiki 7. Ikilinganishwa na wakati ya awali, shamra-shamra zinazoshuhudiwa wakati wazazi wanapowatayarisha wanao kurejea shuleni hazijashuhudiwa mwaka huu, ambapo maduka ya kuuza vitabu pamoja na sare za shule hazijapokea wateja sababu ya kuwepo kwa janga la korona ulimwenguni na yamkini hali za kiuchumi. Muhula wa tatu katika kalenda ya masomo mwaka 2020 imeanza rasmi Jumatatu hii na inatarajiwa kuendeshwa kwa takriban wiki 10. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hapo awali alitangaza kwamba shule zingefunguliwa licha ya serikali kuweka vizuizi vya usafiri katika kaunti 5 vitovu vya maambukizi ya korona, maana viwango vya maambukizi vilianza kuteremka.
You will find that there is money already in your account because we have wired 7.5 billion to the secondary school to ensure that you get COVID ready by Monday. And we are going to work with you through our field officers as much as far as we can.
Baada ya likizo hiyo ya wiki 7, itaaminika ya kwamba walimu na wanafunzi huenda wakatangamana na walio na virusi vya COVID-19. Kwa hilo, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria amewataka walimu kupokea chanjo ya korona huku muhula wa tatu uking'oa nanga.
We do appreciate as a county government that most parents would not have been able or will not be able to take their children or their kids back to school. And today is the most challenging day this year. As a county government, we know we have challenges. The national government have challenges equally. We've not received our regular disbursements. And therefore, today as county government of Murang'a, we have paid school fees for over 2,000 kids who are our scheme, our scholarship scheme, Christine the Nyota Zetu, and they are all back to school.
Akizungumza katika hafla ya kuwapa wanafunzi zaidi ya 2,000 wanaotoka katika familia zisizojiweza ufadhili wa masomo, gavana huyo alionyesha kuhangaika sababu walimu hawataki kujitolea kupokea chanjo ya korona. Gavana wa Iria pia alitaja hakuna mwanafunzi katika kaunti yake atakayefukuzwa shuleni muhula huu sababu ya kukosa karo ya shule.